E bwana, kama ambavyo nilitangulia kusema kwamba halmashauri ya wilaya ya Tunduru bado inaendelea kutengeneza mazingira ambayo yatakwenda kuhamasisha vijana kuhusiana na sensa, na nyuma yangu hapa unaona kuna vijana ambao tayari wameshafungua ligi letu, manake kuna New Majengo ambao wanawakilisha kata ya Majengo na wapo vijana toka Kariakoo Complex ambao wanawakilisha kata ya Muungano. Ligi hii imeanza ngazi ya kata, ngazi ya kijiji, imeanza ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, lakini baadaye wanakwenda kutengeneza timu moja bora kabisa. Lakini lengo kubwa ni kuhamasisha vijana juu ya swala la sensa. Na nyuma yangu hapa tunaona kuwepo viongozi mbalimbali ambao wamekuja kushiriki katika zoezi hili kikamilifu kabisa. Kuwapo madiwani, wenye viti na viongozi wengine wengi ambao wamekuja kuwakilisha viongozi wakubwa ngazi ya wilaya. Lakini pia nina machache tu ambayo naweza kusema. Ishu ya sensa ni ishu yetu wote sisi kama wananchi wazalendo wa Tanzania. Right now tutakwenda kuzungumza na viongozi na baada ya hapo tutakwenda kuzungumza na wananchi baadhi ambao wamehudhuria katika zoezi hili. Issue ni kwamba ligi hii inafahamika kwa jina la Samia Sensa League. So twenzetu kwa viongozi tuweze kupata mawili matatu. Na hapa niko na diwani wa kata ya Majengo ambaye tulikuwa naye pia katika swala lililopita. Leo tumekutana naye tena hapa. Tunahitaji aweze kutupatia mawili matatu kuhusiana na tukio hili ambalo tunaliona hapo mbele yetu. Mheshimiwa, shikamoo.
Marhaba.
Habari ya kazi?
Salama salama.
Je, unaweza kutupatia mawili matatu kuhusiana na tukio hili ambalo liko hapa?
Ndio. Kwa majina naitwa Abdalla Jabir Abdalla au Dula Matala kama anavyofahamika. Ligi hii ni ya kata, ni kwa ajili ya kuhamasisha Samia Sensa Cup. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kuhamasisha wananchi, siku ya siku ikifika watu wahesabiwe.
Kwa nini hamkuamua kuandaa michezo mingine mkaona bora tuanze na mpira huu wa miguu?
Tuliona kupitia mpira wa miguu, yani kuna makundi mengi ambayo yapo mchanganyiko kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa matarajio yetu kwamba kupitia wa vijana wataweza kuhamasisha sehemu kubwa sana ya jamii.
Zoezi la leo nimeliona ni mzuri sana. Hili zoezi ni Tanzania mzima, unaona, ambalo endelevu katika shughuli za maandalizi ya sensa. Kwa hiyo sisi tupo katika bonanza hili na tutaendelea, na vijana wajikite na akina mama wajikite. Tarehe hiyo tarehe 23 mwezi wa 8 tukusanyike kama anavyotuhimiza Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania. Kwa kweli hiyo tarehe 23 hii shughuli zingine za mambo ya biashara sijui nini tunaweza kuzisisia kwanza kidogo, halafu tukaendelea na masuala ya sensa.
Kwa majina naitwa Faraja Mohamed, mimi ni mratibu wa Samia Sensa Cup. Ni mchanganuo huko hivi, tulikuwa tumeanza hii ligi, ilibidi tuanze tarehe 7. Kutokana na muda umeshatuacha sana, ikabidi tuanze hivi leo. Na hii ligi ni kwa ajili ya kuhamasisha watu sensa ya watu na makazi.
Okay, bwana, kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba nyuma yangu hapa kuna timu mbili ambazo zinafahamika kwa jina la New Majengo ambayo inawakilisha kijiji cha Majengo, lakini pia tuko na timu ile ambayo inapatikana pale katikati ya mji inaitwa Kariakoo FC ambayo inawakilisha kijiji cha Muungano, au sio? Lakini pia nyuma yangu hapa niko na kula viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya kijiji, au sio? So wakati huu tunakwenda kukutana na baadhi ya viongozi wa timu hizi waweze kutupatia mawili matatu na waweze kutuambia hali ya mchezo ikoje ikoje, au hali ya mchezo ikoje?
Hali ya mchezo ipo safi kabisa. Sema changamoto ni uwanja.
E bana, niseme asante sana. Tutakwenda kufuatilia zoezi hili mpaka pale ambapo tunakwenda kuhitimisha kama ambavyo nimesema. Mimi naitwa David Angote, ndiye mtangazaji wa channel hii ya Tunduru Online TV. Asante sana.